Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni mtoto tumekutana kwa zote ambazo tunatumia mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Paula. Paula tajiri, Paula pisi ya Marioo. Paula bana, kama nilivyosema juzi kati hapa duka lake ameshalifunga. Lakini baada ya kufunga duka lake, siku ya juzi aliweza kuposti kwamba anauza viatu, anakufanyia delivery popote ulipo, na anauza online. Maana ile duka limefungwa na watu wakasema kwamba kilisababisha afunge biashara ilikuwa haipo, halafu pia frame akawa analipia. Yani ufanye biashara hauna mzunguko wote wa kuingizia pesa, lakini bado inatakiwa ulipie frame. Hicho kitu kikampelekea mwanadada Paula kuweza kufunga duka, maana hakuwa na pesa za kulipia frame, lakini biashara pia alikuwa hana. Ikabidi ahamishie duka lake online, akawa anauza vitu kwa mtandao. Sasa imeenda imeenda, mambo yanazidi kuonyesha kwamba licha kuwa mimi sifanyi biashara ila pesa nipo nayo. Ndio maana tunaweza kumuona amenunua gari la thamani ya milioni 45 pesa za Kitanzania. Lakini pia hajaishia hapo. Siku ya jana akabidi kuposti video akionyesha yupo na pesa mingi kweli kweli, yuko na pesa nyingi. Hizo pesa akasema kwamba du, huyu mwanamke kazitoa wapi? Ni kwamba Marioo anagaramika kuhakikisha huyu binti anakaa maisha, anakuwa na maisha safi safi au namna gani vipi? Au amechukua hizo pesa kwa watu, ameamua kupiga nazo picha. Kwa sababu Paula tunajua hana kazi wala hana endorsement yoyote ambayo inaweza kumlipa kiasi cha pesa hicho. Huenda ni Marioo, huwezi jua, huenda ni Marioo ndo ameamua kumpatia pesa, au Marioo alikuwa ameenda benki kutoa pesa. Kwa kipindi zipo kwenye gari akabidi achukue video kuonyesha kwamba mume wake mambo ni safi safi, sio haba. Yaani pesa ipo wala sio ya kimchezo mchezo. Tuangalie kwanza video ambayo Paula akaweza kuipost kwenye page yake ya Instagram akionyesha yupo na pesa mingi kweli kweli. Halafu tuone pia walimwengu wanasema nini kwenye comments baada ya hiyo video kuwa imepostiwa.
Tilie mia hawaniwezi kwa sababu sina nyota umaskini toka katika maisha yangu yote. Wakinifuatilia mia hawaniwezi.
Yaani unakuwa mpambe mpaka tajiri ananuna, anaona hapa unaharibu.
Fuatilia mia hawaniwezi kwa sababu sina nyota umaskini toka katika maisha yangu yote. Wakinifuatilia mia hawaniwezi.
Yaani unakuwa mpambe mpaka tajiri ananuna, anaona hapa unaharibu.
Kama toka kuangalia video, unaona kweli ni vipesa vya kutosha. Kwa haraka haraka hapo tukizihesabu hapo unaweza kufika nahisi hata milioni 20 hivi, kama sio 20 basi ni 10 na kitu. Maana ni pesa mingi kwa kweli. Inatosha jamani. Msije mkasema kwamba oh, milioni 20 umeona ni hela nyingi. Ni nyingi basi, kwa sababu kwanza mimi sina hiyo pesa. Kwa hiyo ndio maana nasema ni nyingi. Hela ambayo unaweza kanunua hata kigari hivi cha kuzugia mjini, basi jue ni kiasi fulani cha pesa ambacho ni kingi kidogo. Sasa baada ya video kwenye postiwa yasema kwamba bwana za kuhongwa kila mtu akiamua kuwa kama ya, kama bwana za kuhongwa kila mtu akiamua kuwa kamati ya mapokezi anazipata, msichanganye. Kwamba kila mwanamke yeyote ambaye ataamua tu naye pia awe kamati ya mapokezi, maana kila mwanaume anayemkutana naye akitongozwa basi anaenda kutembea naye, basi hizo pesa anazipata. Wasema kwamba asante baby, hata mimi naweza pia. Wasema amua dada na wewe kesho utupostie. Wasema kuna vidada vinashoboka lakini usikute hata 50,000 tu hajawahi kupewa. So kwamba adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzake bwana, adu umemchana ukweli. Wasema kwamba kamati ya mapokezi, eti kamati ya mapokezi, haki nimecheka kifara sana. Wasema amua na wewe kesho utuonyeshe makali yako. Wasema kwamba du, nimecheka kweli kweli. Mimi nimejaribu na mbulia 10,000 tu. Nimejaribu sana na mimi kuwa kamati ya mapokezi, ila nimetumika sana na pesa nazopewa hazizidi 10,000 jamani. Wasema kwamba tuacheni wivu jamani, kuhongwa na wewe upate hiyo pesa sio kirahisi. Malipo ya Zamaradi hayo ni malipo ya Zamaradi kwenye kipindi chao. Wasema fanya maamuzi na wewe utuone kama haujakopwa ukatumiwa kwa lipa namba. Unadhani pesa kama hizo ni kitoto kuzipata?
sio kirahisi. Kama wewe unahisi ni vyepesi, basi na wewe nenda ukadange tuone kama hizo pesa utazipata. Za vitu vingine mnavyoteteaga sana, lakini wala havina maana yoyote. Huyu mtoto kapata pesa kwa jasho lake mwenyewe. Lazima tukubali kwamba hata kama ametumika, hilo ni jasho lake mwenyewe. Wasema ngoja Harmonize awaone aanze kuandika Insta story za herufi kubwa akitaka hela zake zirudi. Maana mnazidi kuonyesha watu kwamba mna pesa, wakati tunajua kabisa pesa zote hizo ambazo mnazipost kwenye mitandao ya kijamii ni pesa ambazo mmezitoa kwa Konde Boy. Tatizo wasanii kila kitu ni show off. Ukitaka kujua hawana pesa, kutana nao live au wapate shida. Kuna watu huwa wanashindwa kulipa fine ya milioni 1 na ni wasanii wakubwa hadi wapitishe mchango. Wanaishi maisha yasiyokuwa na maana, lakini kujikuta wao ni makontawa, wanakuwa hawajambo. Wasema nikiona hela hivi, wasema da, ila watu mna maneno. So kwamba nimecheka sana kwa kweli. Wasema kwamba nikiona hela hivi damu inanenda spidi wallahi, sijui ni kwa nini. Maskini wa Mungu, Mungu anisaidie na mimi nipate za kwangu, maana nakuelekea sasa hali inazidi kuwa mbaya sana. Wasema ndio maana wazungu kwamba ndio maana wazungu wanatuona kama nyani masokwe kabisa, hatujielewi. Eti unazima hela upige nazo picha afu baadaye uzirudishe. Kesho na kesho kutwa wakipata matatizo tunaanza kuwachangia, halafu pesa watupostia kwamba wana pesa, halafu tena ukiugua unaanza kuomba misaada. Huo si ni upuzi? Sema familia inahangaika hii sana, yani inahangaika mno hii familia, inataka sifa kila kukicha. Sasa hiyo yote ya nini? Wasi kwamba mazombi kabisa, yani nchi hii maisha ya drama na familia ina drama hiyo na fake life sijawahi kuona. Kila mmoja anajikuta yeye ni kontawa. Wasi kwamba wenye hela siku zote hawajionyeshi, mara utasikia mchangieni fulani mbu. Sasa kama Mungu nifundishe kunyamaza. Wasema mwenye hela hajulikani, maana huwa hawasemi wala hawatambi mbele za watu. Maskini ziwa limeshalainika kama ameshazaa. Ametumika sana huyu mtoto mpaka ziwa lake limetepeta kama vile kashajifungua. Pole mwaya lakini. Wasema kwamba 10,000 Kenyan shilling very little money. Kwamba hiyo ni shilingi 10,000 ya Kenya, ni kiasi kidogo sana cha pesa. Juma Lokole, acha kumkuza binti yako kwamba ana pesa wakati ni pesa kidogo sana. Wakenya bana wanajikutaga pesa yao iko juu sana kuliko maelezo, lakini ni kiwango kidogo sana ambacho tumetofautiana, ni kidogo sana, sio kwamba ni kama vile dola ilivyo au pesa ya Kiarabu. Hapana bana, hapana, ni kiasi kidogo sana kwa kweli. Jamani, mimi sio mwongeaji sana, wewe umetoka hapo chini stop nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata habari zote ambazo tunapita nazo kila wakati, na baadaye endapo jam akibless kwa taarifa na info za kutosha. Chao.